Katika vitu ambavyo mwenyekiti wetu amevisema, moja ni kuhusiana na maazimio ya bunge kufanyiwa kazi. Mwaka jana tulizungumzia hapa ni namna gani serikali haiyafanyii kazi maazimio ya bunge kwa kiwango cha kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Mheshimiwa Mwenyekiti anasoma taarifa yake, maazimio yaliyotekelezwa kwa 100% ni 10%. 90% bado hayajatekelezwa. Tunaambiwa yapo kwenye hatua za utekelezaji kwa nafasi mbalimbali, 60%, 38% na kuendelea. Taarifa ambayo imeshapita na wakati zaidi ya mwaka, maazimio ya bunge yaliyotekelezwa ni 10%. Hii ni dharau kwa bunge. Huku ni kufanya kazi kwa mazoea kwamba taarifa hii haraka itakuja, itasomwa, tutasikiliza, watu watachangia, tutajibu, alafu maisha yanaendelea. Hatuwatendei haki wananchi, hatujitendei haki sisi wenyewe, hatulitendei haki bunge ambalo ni wawakilishi wa wananchi kwa mujibu wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati anasoma taarifa yake amezungumzia baadhi ya taasisi za serikali kupewa kandarasi na kutotimiza majukumu yao mbali na kupewa fedha. Hapa tunazungumzia JKT Suma, tunazungumzia na TBA. Mheshimiwa Mwenyekiti, natolea mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, natolea mfano kwenye halmashauri ya mji wa Ifakara. TBA imepewa kazi ya kujenga jengo la utawala tangu mwaka 2018. Thamani ya jengo ni bilioni 7. TBA imepewa zaidi ya bilioni 4.7 ikamilishe jengo walau kwa 70%. Jengo liko 47%. Limetelekezwa, hayuko site.